Desalination plant yenu hapa ambayo kwa sasa governor anahangaika na kulete diesel. Baada ya sisi kukamilisha mradi huu hakutakuwa na haja na diesel tena. Hiyo desalination plant itatumia umeme wa sola. Vile vile shule yenu hapa na hospitali itafikiwa na umeme huu kutoka mitambo ya sola ambayo leo tunaanzisha kazi yake. Vile vile nimeamurisha ya kwamba hospitali yenu, maternity wing na wing zingine zishughulikiwe na pesa ambayo inatoka kwa mradi huu, na shule zenu vile vile ziangaliwe madarasa na vile vile kama kunapatikana laboratory, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya maendeleo ya elimu, mambo ya hospitali na matibabu, na vile vile maji yenu ipatikane kwa njia ya sawasawa, kwa bei ya sawasawa na kwa utaratibu ambao tumekubaliana na county government na viongozi wenu wa hapa Lamu. Walamu, tunakubaliana hivyo jameni? Tuendelee na kazi hivyo. Vile vile mimi nikiwa hapa leo nataka pia niwaeleze ya kwamba Lamu hii tunaitambua kwa mambo ya uvuvi. Na ndio sababu wakati nilikuja hapa mkaniambia kulikuwa na compensation ambayo ilikuwa imechelewa miaka nyingi. Hiyo compensation tumeishughulikia na pesa tumetoa kama serikali 1.7 billion ya compensation ya wavuvi. Mimi namuuliza Waziri Hassan Joho kwa sababu yeye sasa ndiye anasimamia mambo ya uvuvi duniani hii yote. Sasa pangana na hawa wavuvi ili tujue mambo yao itatembea namna gani. Wewe waziri, nikimpata barabara, siku ingine stima, siku ingine masomo, mara anafika kwa gate nampatia appointment. Kabla hajatoka gate ameandika WhatsApp. Kabla ametoka hapo ameandika message. Kufika pale ametumana tena. Tafadhali mama, sasa kwa sababu nimekuja na mambo ya stima nihurumie kidogo bana, please. Ama ni aje bana? Mwambie anipunguzie makali. Si ndio? Lakini nimeona sababu yake. Nimeona sababu yake kwamba huyu mama ni mtetezi na vile vile ananisumbua sana kwa sababu mahali anakotoka kweli panahitajika usaidizi. Mimi vile vile nataka niwaeleze hivi. Hii mahali kwa sababu ilibaki nyuma kiasi. Sasa tumepangia vizuri ile barabara ambayo tulikubaliana na nyinyi ya kutoka pale Mtangawanda ije Pate, ije Siu, iende mpaka kule Kizingitini. Awamu ya kwanza, phase 1 ya kilomita 15. Sasa tuko na pesa yake kutoka pale Mtangawanda Pate mpaka Siu. Alafu mtanipatia muda kidogo nitafute pesa ingine ya kufikisha wapi? Kizingitini. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile katika awamu yetu ya pili, mimi nataka niwahakikishie pia ile mlituuliza ya kutoka Hindi kwenda Baragoni kuja pale kabla ya Mbilani Bodei Junction, ndio ije Milimani, ndio iende Basuba, ifikie Kiunga, alafu ije hapa Mkokoni. Pia na hiyo nitaipangia katika mipango yetu, ndio tuweze kubadilisha hii Lamu ambayo imechelewa na maendeleo iambatane na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Jameni, tunaelewana? Jameni, tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishie vile vile barabara hii ya kutoka Lamu hapa, kwa sababu samaki mnazotoa baharini Mikoko ambayo mnatoa sehemu hii, kazi zile zingine zote mnayoshughulika nayo pande hii, itatusaidia kama mtafikisha kwenye masoko Kenya mzima na hata nchi za nje. Sababu hiyo ndio tumekamilisha Lamu Port. Baadhi za tatu za kwanza zimekamilika. Badilisha hapa tunapanga mambo ya maji na stima na social housing na affordable housing na kuunganisha hawa wananchi stima. Ndio ya muhimu, tupange ajira ya hawa vijana, Kenya isonge mbele. Nyinyi hamuwezi kuturudisha nyuma kwa migawanyiko na ukabila na mambo ya duni. Nawauliza ndugu zangu watu wa Lamu, nawauliza ndugu zangu watu wa Ndau, Kenya hii ni nchi yenye iko na potential kubwa sana. Ili tuweze kufikia mahali ambapo sote tutajivunia, ni tuungane, tushirikiane, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Waamu, mko tayari? Hamko tayari? Tuendelee, tusiendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kibarua. Sawa sawa jameni, sawa sawa. Na hawa wasiwatishe. Sisi sasa tunapanga mambo yetu ya vile Kenya itasonga mbele. Hawa tumewashinda na akili na mipango, hawana mpango yoyote. Wanasumbuliwa sana, eti najua mahali kunaitwa Hindi, ati pia najua Baragoni, ati pia najua Milimani, ati mimi najua pia kuna mahali inaitwa Bodei Junction, ati pia najua kuna mahali inaitwa Kiunga, mahali barabara inahitajika, na hata hapa Mkokoteni mahali barabara inawasumbua sana, inawakera sana, kwa sababu pale hakuna ukabila, pale hakuna uchochezi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, Kenya is moving forward and we will not allow people who are planless, people who have no vision, people who have no agenda for the country to derail us with negative ethnicity and useless politics that divides the country rather than unite us for the sake of the transformation of our country. Walamu, tumekubaliana jameni? Tunatembea pamoja, tunatembea pamoja. Nataka niwahakikishie, Lamu hii tena, pwani hii tena, sitakubali. Na mimi nawapenda sana. Nikiona mumesimama hapa viongozi wote wa Lamu, mtu asiwagawanye ati hawa ni Wakikuyu, sijui hawa ni wa sehemu hii, ati hawa ni Waislamu, ati hawa ni wa kabila ile, ati hawa ni wa... Hiyo ni siasa duni ya ujinga. Kenya ni moja, nchi moja. Muwe kama ndugu moja, mshirikiane, mjenge Lamu, tujenge Kenya, tujenge pwani. Hivyo ndivyo tutakavyojivunia kama wananchi wa taifa moja, na hakuna vile mmoja anaweza kufaulu bila mwenzake. Tutashirikiana hivyo, na mimi niko tayari kuunganisha Wakenya wote. Mkiniona ya kwamba nimenyosha mikono yangu hata kufikia wale tulishindana na wao, ni kwa sababu naamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya, na ninaamini kila Mkenya ako na mchango wa kuchangia katika kuboresha taifa letu la Kenya, na hatuna haja na migawanyiko na chuki na ukabila. Tuko na haja na umoja na ushikamano, na sote tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa Amu siku ya leo. Wanandao, nimekuja hapa, nimewaona nyuso zenu. Nyinyi ni Wakenya wa maana sana, na mjue tutawashirikisha ninyi, watoto wenu na watu wote katika sehemu hii katika maendeleo ya taifa letu la Kenya, na hatutakubali Lamu hii ibaki nyuma tena. Nashukuru sana huyu Timamy mumenipatia sasa, yeye ndio naibu mwenyekiti wa chama tawala, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tutashikamana pamoja, ndio tuhakikishe ya kwamba wote, wengi na wachache, wote tunaungana kuunda taifa moja ambayo inawafaa Wakenya wote. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi sana na huyu mjumbe wenu, na nataka nimshukuru rafiki yangu Sharif yuko hapa. Huyo muungwana Sharif ni mtu muungwana sana, si ndio? Alikuwa mbunge wa sehemu hii, amemwachia nafasi dada yake Ruweida, na huyu Ruweida ni kiongozi shupavu, mama ambaye ako na msimamo, na tunashirikiana pamoja na wao. Pia mkanipa huyu PS wetu, huyu muungwana Abubakar. Huyu Abubakar anafanya kazi ya maana sana kupangia mambo ya uwekezaji katika taifa letu la Kenya. Kesho tunaenda kuweka mkataba pale Dongo Kundu, mkataba mkubwa wa kujenga na investment ya Special Economic Zone ambayo itatoa ajira kiasi kikubwa kwa vijana na pia kuegeza viwanda nyingi kwa sababu ya uongozi wake na wizara ambayo nimempatia asimamie. Kwa hivyo kila mmoja wetu anachangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na waomba watu wa Lamu, na waomba watu wa Ndao, watoto wetu tuwasomeshe. Sikizeni vizuri. Sitaki nisikia kwamba watoto wa huku hawajasoma. Na ndio sababu huyu mheshimiwa wenu Ruweida alikuja kwa ofisi yangu akaniambia huku kwetu hatuna walimu wa kutosha. Mimi nikamwambia Mama Ruweida, wewe na watu wako wa CDF, mimi nitachukua pesa zangu kama William Ruto, shilingi milioni 10 nikupatie usomeshe vijana wa hapa wawe walimu. Na nimefurahi ya kwamba kuna watoto tayari wako college, vijana wako college ambayo hivi karibuni watahitimu, ndio tuweze kuwafanya walimu wa sehemu hii. Watoto wa sehemu hii wasibaki nyuma tena. Wakati Kenya inasonga mbele na masomo, Lamu hii isikumbukwe kwa kuwa nyuma, ikumbukwe kwa kuwa sambamba na Kenya ingine. Tunaelewana jameni? Na yeye vile vile ameweka pesa za CDF. So nawaomba ninyi wananchi wa sehemu hii tushirikiane, watoto wasome, tujumuike mambo ya maendeleo. Wazee, nawaomba wazee, kunasemekana penye wazee hapaharibiki neno. Mambo kusiharibike huku Ndao wa Malamu na nyinyi wazee mpo. Ama namna gani jameni? Muwaunganishe wananchi wa sehemu hii, kina mama wakiwemo, vijana wakiwemo, ndio tutembee pamoja. Sawa si sawa? Mnasema tuendelee? Na hawa mawaziri na kila mmoja wetu, sisi wote ni ndugu zenu, kwa sababu bado tuko na shughuli mingi, bado tuko na mambo kule ya affordable housing, ya kupanga ajira ya hawa vijana na makazi. Bado ninaenda kule Bura kwa sababu hii pwani tunataka tuibadilishe iwe ndio ghala la kitaifa. Na huyu Mvurya watakuja kusimamia mahali imebaki mpaka ikamilike, tuwapatie funguo ikiwa imekamilika. Si ndio bwana? Tunaelewana hapo? Na kwa sababu nimefika hapa pia, na mbali na dini na Mungu tunayemwamini, pia nataka nitoe, kwa sababu nimefika hapa, shilingi milioni 2 ingine ya shule yenu hapa, muweze kuinua shule, watoto wenu wasome. Mnanielewa watu wa Amu hii? Sasa mpangane, wewe Ruweida, panga hawa watu wa hiyo maneno hapo haraka haraka. Wewe ndio kusema, si ndio? Taifa letu la Kenya. Na kama serikali tutaondoa yale ushuru kwa matende na male chakula mengine yote ambayo mtatumia kama mwezi huu wa Ramadhani, na tutapangana na nyinyi muda huo ukifika. Sawa sawa jameni. Basi asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kidogo tu, kidogo tu tafadhali.
Kuna certificates 10 za wale ambao wamehitimu lifeguard, mambo ya lifeguard. Mohamed Ali Mohamed, asanteni sana. Na kwa sasa tutamalizia hapo, tumpatie rais nafasi aweze kutoka kwa starehe zake. Asanteni sana watu wadau.